Namna moja kwa moja na kunjua jamvi hili na taarifa kuwa aliyekuwa mwaniaji wa Kenya kwenye uchaguzi wa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika AUC Raila Amolo Odinga amesema ataandaa mashauriano na marafiki na wafuasi wake kuhusu mustakabali wake wa kisiasa. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, nampisha mwanahabari wetu Yusuf Hassan.
Akiongea kwenye ikulu ndogo ya rais ya Mombasa kwa mara ya kwanza tangu alipopoteza kwenye uchaguzi huo, Odinga amesema kuwa mashauriano hayo yatamwezesha kufanya uamuzi mwafaka. Odinga ameongeza kwamba atatangaza mwelekeo wa kisiasa katika siku zijazo baada ya kukamilisha vikao vya mashauriano na kwamba Wakenya wanastahili kuwa na subira.
What's going on forward, and in due course we are going to announce our way forward. So we'll give a way forward very, very shortly. Today, we just came to meet. I asked for this meeting to come and thank the president and his team for the support they've given me.
Naye Rais Ruto amesema kwamba kupitia serikali jumuishi, yani broad-based government, ni muhimu kwa viongozi kukubali kushirikiana licha ya misimamo yao ya kisiasa ili kuliwezesha taifa kunawiri na vilevile kuhakikisha kuna utoaji wa huduma muhimu kwa Wakenya.
And I must be grateful that the necessary political capital that is required to move transformative programs in our country now exists courtesy of the broad-based government, and we will continue to focus on developing the things, the programs, and the policies that will catapult our country to the next level.
Kauli hiyo imesisitizwa na naibu rais Profesa Kithure Kindiki ambaye amemshauri Rais Ruto kuendelea kushirikiana na Odinga pamoja na viongozi wengine, kwani ndiyo njia ya kipekee ambapo taifa litasonga mbele kimaendeleo.
Kwa sababu hiyo kazi ilienda vizuri, hata kama hatukufika mahali tulikuwa tumetarajia kama taifa. Tunashukuru Mungu ya kwamba hata baada ya shughuli hiyo mumeendelea kushirikiana, kuongea, kushauriana ili tuweze kusaidiana kama taifa.
Aidha, kwa upande mwingine, Odinga amepuuza taarifa kwamba serikali ilitumia takriban shilingi bilioni 13 kwa ajili ya kufanikisha kampeni zake za kusaka kuchaguliwa kama mwenyekiti wa AUC, akizitaja kama propaganda.
Spent on the Raila campaign. I don't know which world those guys live on, whether they know what a billion means. A billion shillings to do what? The money that was spent was the money that was necessary just to hire transport to travel around. And we were not living luxuriously. We were eating whatever was given to us wherever we went to. And many other African countries were very generous. They provided us accommodation and so on. But the government gave what was required.
Nikiripotia runinga ya Magharibi, jina langu ni Yusuf Hassan.